Shukrani sana Kate Silale kwa taarifa hiyo shwari kabisa. Na kongamano la sita la vyuo vikuu la kuruhusu kilimo lililoanza Jumatatu tarehe 22 hatimaye limetamatika hii leo katika jumba la mikutano la KICC. Kongamano hilo ambalo hufanyika baada ya miaka miwili lilizinduliwa rasmi na Waziri wa Elimu Balozi Amina Mohamed siku ya Jumanne, ambaye alikuwa katika mstari wa mbele kulitamatisha siku ya leo. Kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa kuviandaa vyuo vikuu barani ili kuafikia ajenda ya Afrika kufikia mwaka 2063.
Kongamano la sita la vyuo vikuu kuhusu kuimarisha kilimo lililojumuisha vyuo vikuu vya humu nchini na vile vya kimataifa ili kuonyesha umahiri na uvumbuzi wao hatimaye limekamilika hii leo. Akizungumza alipokuwa anazindua kongamano hilo, waziri wa elimu nchini Balozi Amina Mohamed amesema kuwa kilimo kwenye jangwa Sahara ni mojawapo ya sekta muhimu sana ikiongozwa kwa asilimia 60, huku akisisitiza elimu kuwa ajenda kuu.
Estimates indicate that agriculture is Sub-Sahara's most important sector. It supports over 60% of the region's labor force. The accelerated growth of this sector is therefore crucial for addressing the developmental issues linked to rapid population growth, such as hunger and malnutrition, food security and insecurity, poverty in sub-Saharan Africa.
Waziri Mohamed akizungumza hii leo wakati wa kufunga sherehe hiyo amesema mada kuu ya warsha hii ikiwa ni ya sayansi na teknolojia ni muhimu sana katika nchi yoyote ile, ambapo maendeleo ni muhimu sana katika karne hii.
It's a critically important forum, and we want to get as much publicity for it as possible, and we want to create as much awareness of the work that is being done by African universities across the board.
Kongamano hilo linatarajiwa kutoa fursa bora kwa watu binafsi, mashirika na wadau wengine kujadiliana kuhusu mbinu zifaazo, ujuzi na mafunzo, yakiwemo jinsi ya kuboresha mtaji katika mataifa mbalimbali ya Afrika. Kongamano hilo linajumuisha vyuo vikuu 105 kutoka katika mataifa 37 barani Afrika, linaongozwa na Chuo Kikuu cha Makerere, Kampala, Uganda.